Mi the reason why ninamwitanga daddy, yeye ni kaa babangu. Mi ni kaa mtoto wake, manake venye ananitreat kwa ile kidogo ambaye anapata, sijui hata niseme nini, sijui ninaweza appreciate aje. Dad, nakupenda sana, nashukuru kwa yote ambayo umenifanya, kwa kunisaidia, kwenye umenisaidia.
Yes. I love you too. Silia. Silia, mami. Thank you too. Silia. Silia, mami. Silia. Asante, asante, asante pia umekuwa na mimi.
Asante.
Asante.
Najua tu huwezi ni cheat. Saizi nipo sure huwezi ni cheat.
Sija.
Tulipatana kwa kuwa tulikuwa tukifanya mjengo pamoja. Akaja akanisimamisha pale akaniambia hataki ni venye tulianza uhusiano na yeye, akanikataza nifanye mjengo.
Ulikuwa unafanya mjengo. Ulikuwa unafanya department gani ya mjengo?
Ya, nilikuwa nikifanya kazi ya mjengo. Oh. Tulikuwa tukibeba mawe, simiti, ya.
Kwa mjengo? Mnabeba na huyu?
Aha.
Alikuwa anabeba mawe na simiti bro.
Simiti.
Bro, hadi nashangaa. Mi napata madamu anabeba hii mawe hiyo kubwa.
Dimanga.
Eh, dimanga.
Oh, ulipea mama kuwekee. Ulipea shika. Bro, unlock.
Sawa.
Ah ah. Bro, unlock haraka haraka.
Hii ni ya mama, acha unlock. Hii ni yangu.
Ndio oh, hii ni yako. Unlock ya hapana.
Siko on.
Marcus, mimi na confirm and delete yako. Aya. Bro, hii ni ya nani?
Hii ni yangu, hii ni ya mama.
Bro, unaweza kubali ufiche mke wako? Akicheat hatunanificha.
Siwezi kubali.
Huwezi kubali.
Siwezi kubali.
Hii ni ya nani?
Hii ni ya mama.
Shika hii. Juu mimi nimeshindwa sasa kusanitize nyinyi wenyewe. Tuna reconfirm. Aya, wewe andika, si ni ya baba?
Yeah.
Andika P2. Andika P2. Wewe andika. Si ni yako?
Yeah.
Andika fair. These are the 10,000 Kenyan shillings yenye nataka kuwazawadi watu. From there shika. Baba pia shika zako.
Acha niziconfirm.
Shika kidogo.
Mkono ina tense.
Mkono ina tense. 10,000
10,000 Kenyan shillings.
Kenyan shillings. So kuwagawia hii pesa for the first couple.
Wow. Yes.
Bro, chukua zako tuseme mama one. Hey people.
Yes.
Nimekuwa na fani. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy, unaweza tu tupea the journey of your life. Director ameniambia analeta do. The journey since before, lakini tuseme tu sasa nini kilichokutrigger uingie kwa hiyo mjengo before dozi letu?
Wow. Ni maisha. Maisha yalikuwa magumu zaidi. Place yenye nilikuwa naishi, madharau, mateso. Hiyo ndio ilifanya nikaenda mjengo. Nilifanya mjengo hadi tukapatana na daddy pale. Akawa ni fundi wangu pia. Daddy aling'ang'ana sana, by the way alinisaidia sana, alinishikilia sana. Daddy amekuwa pande yangu sana.
Usilie mama, ongea tu wewe.
By the way pande yangu amenisaidia kabisa kabisa.
Hello.
Mi sijui niseme nini. Mi namshukuru tu. At least akanipea ka gift pia. Niko na furaha, niko na msoo.
Huyu sasa.
Daddy ametusaidia sana sana sana.
So bro, unaona
Kwa familia ametushikilia kwa familia yake. Mi the reason why ninamwitanga daddy, yeye ni kaa babangu. Mi ni kaa mtoto wake, manake venye ananitreat kwa ile kidogo ambaye anapata, sijui hata niseme nini, sijui ninaweza appreciate aje, sijui nifanye nini, ni kumpa tu moyo wangu wote.
Hujui. Unampenda. Just mwambie tu neno. Tunaweza tu mshika mkono mwambie kitu labda.
Mom.
Dad, nakupenda sana, nashukuru kwa yote ambayo umenifanya, kwa kunisaidia, kwenye umenisaidia.
Yes. I love you too. Silia. Silia, mami. Thank you too. Silia. Silia, mami. Silia. Asante, asante, asante pia umekuwa na mimi.
Asante.
Asante.
Najua tu huwezi ni cheat. Saizi nipo sure huwezi ni cheat.
Sija. Siwezi kucheat, I promise.
Nashukuru.
Siwezi kucheat.
Na thank God sana juu ya kuwa na wewe.
Usilie. Ama hiyo ni machozi ya furaha. Tunaweza kukataza kumbe you are crying tears of joy, eh?
Yeah, nafurahi manake hata hawezi ni cheat.
Hawezi kucheat. So my question is that ama mama, kuna siku na feel utafanikiwa umuache.
Nimelesa.
Unajua you never know.
Yeah,
Labda kuna siku utafanikiwa uone this was just a bridge for you to go the other side of the river.
Sidhani kaa God Nikawa na mentality kama hayo, kama Mungu anaweza nibariki. Manake jambo la kwanza anabeba mawe, anabeba simiti. Pesa ambazo anapata pale ndizo analeta pale kwa nyumba zote, anaweka kwa nyumba hivi, anaweka mezani ndio tupange. Si wengi wanaweza fanya vile.
Si wengi.
Hakuna mtu mwenye anaweza toka kule afanye kazi mzito kama hiyo. Mkewe ameacha kwa nyumba, kisha anakuja na kuwekea pesa zake zote pale juu ya meza. So mi nashukuru tu Mungu, manake ni God amefanya hivyo, na ndiposa mi humuombea kila siku. Hata akitoka asubuhi mi humuombea. Tukilala usiku lazima niombee mume wangu, manake kazi yenye anafanya pia ni mzito sana. God akatusaidia akanibariki. Hata mi nataka at least nifungue ka biashara ili tuweze kusapotiana na mzee wangu. So God akatubariki, tuko tu pamoja. Yeah.
So okay bro, labda ipo siku utafanikiwa ukuje uone huyu msichana si wa maana kwako, labda one of these days.
Ah, really? Sidhani bro.
Director letter to Marcus letter.
Kulingana na umbali yenye amenitoa na yale magumu tumepitia nikiwa na yeye bro. Kuna time unaelewa kazi hizi za jua kali. Kuna time unatokanga kwenda kutafuta kinaumana. Pesa iko, yes, umefanya kazi lakini hazijatoka, unaambiwa pesa bado. Nilikuwa tunaweza lala njaa. Tuvumilie tena. Ni yeye ananiambia daddy, ananiita daddy, mimi namuita mami, ananiambia mami, anaambia daddy usijali, usijali, anaelewa, usione kama kuacha, anaelewa ni life.
So
So mimi kufikiria kumwacha, I think nitakuwa namkosea at a respect.
Utaona Labda kuna siku umewahi kazi.
Siwezi bro.
Okay, uzuri wake kiwewe. Kuna wanawake labda asubuhi unaamka wanakupikia chai, wengine wanakuacha. Kwa upande ya kukutreat wewe sasa, anakutreat aje?
Ah, upande wa kunitreat ako fair.
Ako fair.
Ako fair. Sijaona.
Kuna siku umeenda kazi njaa?
Yeah, kuna siku nimeenda njaa kwa sababu ya mapato tu, si ati kwenda njaa kwa sababu amekataa kupika. Nimewahi enda, I think kuna time ilikuwa kugumu. Ilikuwa pesa zinaweza toka after 2 weeks hapa katikati umekosa. Lakini alikuwa anaweza jua venye anaweza fanya kazi zingine side hustles hizi kufuafua kwa majirani nini. Unapata ukikua huko unaona anakuja, unashangaa nini anakuja, mpaka unaanza kuwa akiwa mbali unasema ni nini anakuja huku?
At least mpate. Anakuletea kitu kazini. Anakuletea chakula kazini.
Unapata kale kamkoba ameweka kachai hapo katumandazi anakuletea.
Anakuletea. Ni hivyo?
Yeah.
Nani alikufunza hii mapenzi?
Nampenda zaidi.
Najua sisi huku nje tunapigwa vita. Tukuwe tumekosa hatuchakosa, tunapigwa vita zingine pale za mapenzi.
Kisha penda na upende.
Mpaka hata tunasema hatutamani kuingia kwa mapenzi. Sababu labda we are not with the right person, right people. Kitu kaya, lakini mimi naona mko the right person bro. So unasema hata ukifanikiwa
Nikifanikiwa hata naombanga Mungu nije nifanikiwe, nikuwe ni kama narudisha shukurani kwake, aishi maisha mazuri zaidi.
ulee familia Okay, Unalipa nyumba yako pesa ngapi?
Nafurahia. Ah, rent yangu mimi nalipa 4500.
4500.
4500.
So Bakas, Wasione tunawapigia kelele.
Yes.
Wazawadi kwanza.
But sasa shida ni nimefika pale hapo hivyo M-Pesa zinasumbua.
Wanasema aje? Pesa zinasumbua.
Na kuna vijana vijana.
Sasa itabidi Tutawatumia.
Hata lakini usiniwekee hii hata. Tutawatumia, si tuwatumie tu kwa simu.
Mumwachie namba ya simu.
Hapana.
Mumwachie namba ya simu atawatumia.
Bro, pesa.
Pesa na venye
Mama ashafikiria venye leo anakula kuku.
Tukipiga nishajua
Na wewe unaanza
Amejipangia.
ishalipa rent.
Si uniachie namba yako uone.
Bro, siwezi kutrust. What if uweke
Sasa mtu
10 cheese ni how many, ni dollars ngapi? The US?
10 cheese is around 72 or $75.
$75.
Dollars, yeah.
So I'm giving you dollars.
Wow. Yeah. Marcus. Marcus boss. Nimalize. Marcus is ni original ama ni fake?
Original money.
So for the first time Kito Smart KE TV. Unaona inakaa brown brown. For the first time Kito Smart KE TV.
Yes.
Akizawadi watu. Sisi tutazishika aje ndo hizi pesa zikae zawadi ya okay, madam, nataka These are 10,000 Kenyan shillings. For the first time Kituo Smart KE TV inapeana pesa. Kwa nataka uchukue moja uconfirm ni fake ama ni original na unarudisha. Bro, confirm ni fake ama original. Urudishe ndo tuweze kuwapea. Mlikuwa mnakimbia mnaenda. Yes, so for the first time Kituo Smart KE TV giving out the money.
They are original.
They are original.
Yeah.
So tuhesabu kwanza 1 2 3 4
5.
Nimerudia. Tuanze upya, tuanze upya, tuanze upya. Tusirudi. Wewe nakupea ushike unanirudishia haya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So this is the 10,000 Kenyan shillings. Director utashika hivi. Nataka ushike hivi. Hizi pesa zinaenda kwenu. Si zinaenda kwa mtu mwingine.
Yeah.
Nataka uzishike vizuri director. Nataka ushike venye umeshika hivi. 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 Director atupe zooming nyingine fit. For the first time long shot and zooming hatujai peana. Yaani leo madam sasa leo hata mimi mwenyewe nashindwa. So these are the 10,000 Kenyan shillings yenye nataka kuwazawadi watu. From there shika. Baba pia shika zako.
Acha nizikone.
Shika kidogo.
Mkono ina tense.
Mkono ina tense. 10,000
10,000 Kenyan shillings.
Kenyan shillings. So kuwagawia hii pesa for the first couple.
Yes.
Bro, chukua zako tuseme mama 1. Na ushike tu vizuri. 2. Pita tu. 3 4 5. Hizo ni ngapi?
5.
Hizo ni zako. Haya 1 2 3 4 5. Hizi ni za ndugu yetu hapa. So bro, nataka ushike hizo pesa hivi. Director aweze kupata picha zake. Juu ushike venye mama ameshika. Juu hizi ndo pesa tunaenda, lazima watu waone. Unajua kuna watu wanasemanga Kituo hujaipata loyal couple, loyal couple, that is how it is. So nyinyi wenyewe mtajua mnagawia mtoto ngapi.
Thank you.
Asante pia mimi nimeshukuru. Bro, labda uko na kitu ya kusema ndugu, labda uko na kitu ya kusema kwa TV yetu. Hizo ni zako, mimi sikuchukui tena na sikuchukui.
Naweza sema sikia leo ni siku ambayo sijawahi kutana nayo kwa maisha yangu. Imekuwa a blessed day. Mara ya kwanza nikikuona pale ukiwa unakuja kutuongelesha, hata nilikuwa naambia mama hawa watu wanapenda unajua unaelewa, halafu mtoto kamekuwa kagonjwa. So hata ndio tulikuwa tunampeleka amefanyiwa check up, but wamepata ni homa tu. Anasema tununue tu dawa. So I'm very happy.
Thank you bro.
Nakushukuru bro.
So bro, nyinyi ndio mmekuwa brand ambassadors wetu for the first time. Hatujaipata watu wanakuwa loyal couples. Bro, kwa ule mtu ana cheat hapo nje, any advice kwa mtu ana cheat?
Bro,
mwambie challenges, labda umwambie challenges hizo vitu zote consequences za kucheat na mapato na economy. Unaweza mwambia aje?
Bro, naweza sema kwanza cheating is very expensive bro. Kama una do, achana na cheating. Kama unataka familia mzuri kama mimi sasa unaona a happy family, achana na cheating. Cheating iko na advantage na kuna disadvantage. Kuna ugonjwa. Bro, kuna magonjwa. Kuna familia na kutegemea bro, kuna cheating iko na disadvantage mingi. Sasa siwezi advise mtu cheat. Yeah.
Kuna magonjwa.
Kuna magonjwa.
Kuna mapato ni madogo.
Mapato ni madogo. Unapata sometimes sasa una hiyo amani kwa nyumba. Unafika kwa nyumba, huyu anapiga, yule anapiga, unaona? Kuna mama kwa nyumba, sasa inafanya mnaweza kugombana.
Mnaweza kugombana.
Yes.
Mama, kwa mtu yote mwenye ana cheat, how can you tell her or him outside there? Kwa wanawake wenye wana cheat sana, unaweza waambiaje?
Mi naweza waambia cheating si nzuri. Manake mauaji mengi sahi yako kwa wanawake ni juu ya kucheat. Unapata, unajua tunapenda kudress poa, tunataka kuvaa vizuri, tunataka kukula vizuri, tunataka vitu nzuri nzuri. Yes, ni kweli tunazitaka zote, but kucheat hapana. Hata heri ufanye kazi, kula pesa ya jasho yako, hiyo iko na amani. Kitu ingine cheating, hautakaa na ndoa yako vizuri, hamtakuwa happy family. Cause jambo la kwanza utakuwa kila saa simu unaficha. Mi naekanga hapo juu ya meza. Akitaka kuona nini chochote kile ambacho anaweza taka kuona kwa simu yangu anaweza angalia anytime. Cause siwezi mcheat.
Pande yangu siwezi mcheat.
Okay, kuna wanawake wengine Huwezi mcheat.
Nisharidhika pale. Yeah.
Kuna wanawake malizia.
Sorry. Kitu ingine nikienda kujifungua kaa huyu mtoto, mume wangu alikuja mbio sana hadi akaacha kama nimeshajifungua. Hata aliambiwa ajaribu kutoka pale. Na nilikaa sana, nilikaa kaa 5 hours kaa sijapata huyo mtoto. Nikienda CS, mume wangu alikuwa pale, aka make sure. Sasa hebu niambie mtu kama huyu mwanaume nimemcheat. Unaona?
It's very bad. Una feel wewe mwenyewe pia unamkosea.
Eh, kabisa. Kisha kule utatumika vibaya tena. Vile yule mume wangu anaweza ni care, yule haezi, maanake ni pesa zake anatumia.
Ni ukweli.
Atanipa pesa yes, but atanitumia vibaya. Juu unajua ile ni pesa na nini. So tafadhali mi naweza ambia mtu yoyote ambaye ameoleka ama wasichana hata hawajaoleka, tuchill tu na God ata come through.
God ata come through. So hivyo ndo iko. Labda bro, kuna kitu ya kuongea na mama ya mwisho kwa kamera before ni wale naweza kupea dakika moja umwambie kitu na wewe pia umwambie, la ndo nikuje niwaulize ama niwaulize alafu nikuaje. Bro, hii pesa unataka kufanyia nini?
Bro, upande wangu hii pesa, kitu ya kwanza in mind naona ndalipa nayo rent. Hiyo at least hiyo balance kidogo pia hata tufanye kitu kwa nyumba. Ingine kwa matibabu ya huyu kidogo. Niweze kununua hata hiyo dawa nimekuwa nimeambiwa, lakini hata nikienda nimekuwa na mawazo, sijakuwa na pesa ya kutosha. Ya ingine itusaidie kwa nyumba kidogo.
Mama, wewe unataka kufanyia nini pesa?
Ah, mimi nashukuru kwanza sana kwa hii pesa, sikuwa nikiamini kweli kuna kitu kaa hii itakaa. Nilikuwa naona tu ni ile mzaha ambao huwa mnafanyia watu.
Mchezo wa town.
Yeah. Lakini kwa kweli nimeshukuru sana. Nashukuru zaidi tena zaidi, maanake hii pesa nitapatia dadi, at least nataka kuweka kakibanda. Neza ndio dada akikuja hata na kidogo na mimi nikuje na kidogo.
Kibanda kamboga hiyo.
Yeah, kakibanda.
Kuna mtu aliniambia hata ukiwa na 2,000 unaanzisha.
Eh, kabisa. Alafu unajua sasa hapo hivi hata nikiwa na tuseme 3,000 ndio nitaanza nayo kibanda. 2,000 ninaweza fanya ka shopping ka nyumba. Juu dada unaona atalipa nyumba na ingine anunulie mtoto dawa at least.
Yeah. Unajua loyal yenu ndio imefanya mpokee hii zawadi. Juu mmoja wenu angecheat amungepatika amungeipata. So ndawapea dakika moja moja, labda mwambiane neno sweet words nyinyi uzuri, yani uzuri.
Kibanda naweza fungua na 3,000. At least ninaweza uza mboga. Na 2,000 ninaweza fanya ka shopping ka nyumba. At least ndio nisaidie dadi.
No problem. So as nimewambia nyinyi ndio mmefanya hii pesa iwafikie. Bro, one word to mama na one word to baba. Kwa sababu mmoja tu wenu angecheat, hamungepata hii. Kama tu mmoja angepata na ukorofi, mimi ningesema endeni. Kwanza hata mngetoka hapo mkipigana vibaya sana.
Hey, hata less.
So, Sasa mtoke hapo, okay, niko na swali.
Mami.
Kuna watu before nimalizie. Kuna most people wanasema unaweza kuwa na mwanaume anakutreat vizuri. Lakini wanawake wanaweza cheat kwa njia mingi. Mostly kwa kitanda. Kama upeleki msichana vizuri atakucheat. Kifedha. Huyu msee kila kitu ako sawa.
Ah, kwa sawa.
Nywe. Kitanda, mapenzi.
Kitanda unaona matokeo ndio.
Matokeo ndio. Bro, malizaneni tuishie.
Okay, one word mami, for sure. Sijui, I like what to say but I'm humble. I love you. Walai, sija expect kitu kama unajua nakanga na wewe, si I always ask mom ama kuna venye ama kuna mtu, but I'm very humble. I love you.
Thank you. I love you more.
I love you. I promise I will never, as you know, siwezi cheat mom. You have proved. Na ni vizuri hata tumefanyiwa juu tungesema tujipange maybe tunge, lakini imekuwa ile ya abruptly. I thank you mom.
Nashukuru sana dadi.
Love you.
At least nakupenda sana sana sana.
Yes, love you too.
Tunakupenda na mso kabisa. Tunakupenda sana. Na nashukuru tena kitu ingine. Nilikuwa nashuku unaweza kuwa unanicheat daddy.
Hadi nimekuwa straight lakini
Na thank God at least hawezi.
Amen.
Unaona pia maombi ni nzuri dada. Tuombeane kila siku.
Amen.
Twende home.
Love you.
Love you.
Wow. Wana Kitu Smart KE TV.
Love you.
Nakuanga, nataka msalimie familia yangu. Kuna watu wako pale wanaita juu.
Yes.
Wanawaona. Naitwa Nicholas. Niko hapa na mafans wengi wanawaona. Mnaweza waambia aje sasa? Waambie.
One word bro, hi. Yeah. Bana, leo nashukuru sana kujiunga na nyinyi. Hiki studio sijui jina.
Inaita Kituo Smart TV.
Kituo Smart TV. Ya, naifuatanga YouTube. Huwa na view kwa yule kidogo kidogo.
kidogo Na wasubscribe.
sasa hata Leo unajua nilipokuona nimekuwa naambia mami anakaa yule wa Smart TV.
Ama ulidelete?
Hapana.
Sasa
So I just say thank you. Bro, Mungu awabariki, muendelee kuwa na huyo moyo. Yeah, we just wish you the best na tunashukuru sana kwa wakati wenu.
Nami niko sure Mungu atawasaidia. Mungu atawabariki, mtanawiri. Uzuri wenu ndo utawaeka hapo juu.
Kwa upande wako bro, I just say thank you.
Pia mimi nasema thank you.
Asante sana. Mungu akuzidishie.
Asante.
Uwe na endelee kuinteract ya unasaidia.
Mnataka security?
Security.
Unajua kuna jamaa hapa anaitwa Nicholas, amewaona. Ako kwa hii TV sasa anawaona. Nicholas labda amewaona, anaweza tumanisha watu wawafuate.
Oh, you are right now. Unaona hata Tulikuwa tunaendea hiyo shortcut.
Mnataka security?
Tunachukulia hapo gari.
Chukua hapa moja.
Tuchukue gari.
Asante. Mungu azidi kuwabariki na awabariki zaidi na zaidi na zaidi. Umesema tu nani?
Naitwa Lucy.
Lucy, na wewe?
Naitwa David.
Ama Mama Mso David ama Chantel.
Ama Chantel.
Chantel. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Bro, tupatane next time.
Asante.
Yeah. So my people, tunasemanga hivyo ndo leo hakuna kupigana. Hiyo couple imeondoka na kakitu basi whichever. Nyinyi ndo mnafanya tupate hii kitu na mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi na zaidi na zaidi. I think next time tukirudi tena labda kutakuwa na lingine. Those are the brand ambassadors of Kituo Smart KE TV. By that tujai kuwa hivyo, lakini leo imekuwa tu leo siku ni ile siku. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. I think mimi naweza tu sema waende wakule kakuku nao leo. Wakule kakuku, wakule kanyama, lakini wako na plans mzuri. Wako na plans mzuri. Wako na plans mzuri. Hiyo ni familia imeenda. Sina lingine. Mungu awabariki. Tupatane next time. Bye bye.